Mwanzo 26 wa 12. 6 mstari wa 12 na kuendelea, anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamsujudu, wakamfanyaje? Wakamhusudu. Husudu ni wivu wa fitina, kwa tafsiri yangu. Kama walimuona amefanikiwa, wakaanza kutia fitina, wakamhusudu. 16. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Hiyo maneno kama mmeyafuatilia. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi kuvichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita kwa majina kufuatana na majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakavichimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakasema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitina. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi katika, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka huko mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko tayari nikuhubirie dakika chache hizi? Baada ya kufa kwa baba yake Ibrahimu, Isaka alianza ku experience, kuanza maisha ambayo ni ya tofauti kidogo. Akaanza kuona kana kwamba mambo hayaendi, lakini Mungu alikuwa ameseti, ameweka maisha ya baraka kwa sababu ya baba yake. Isaka alitengenezewa mfumo wa maisha ambayo ni mfumo sahihi, kwamba kila ajengaye katika msingi huo ni lazima afanikiwe. Sema amen. Hapakuwa na shida ya mafanikio kwa sababu misingi ya mafanikio ilikuwa imesetiwa na Ibrahimu baba yake, kwa mambo yalikuwa yanamwendea vizuri. Rejea kwenye kitabu cha Ibrania, na wakati Ibrahim, kumbuka nilisema Nyakati za mafundisho ya kwamba Ibrahim wakati anakutana na mfalme Melkizedeki, Ibrahimu alibarikiwa, na maandiko yanasema Isaka alikuwa kwenye viuno vya Ibrahimu. Kwa baraka za Ibrahimu kwa Isaka zilikuwa ni baraka halali, na Biblia inasema, nimesoma hata kwenye ibada ya kwanza ya mafundisho ya kwamba mrithi anapoachilia urithi ni pale ambapo hayupo. Ameweka mambo sawa, Ibrahimu amekufa, Isaka ameingia kurithi vile vitu vya Ibrahimu. Moja ya vitu alivyovirithi Ibrahimu, alirithi imani sahihi ya baba yake. Kwa Ibrahimu aliliitia jina la Bwana wa majeshi. Isaka naye ameingia, analiitia jina la Mungu yule yule. Come on. Unajua inafika mahali tuwe na mahali pa kuanzia hata maombi yetu. Tikisa mtu mwambie maombi yana mahali pa kuanzia. Come on. Mwambie tuna mahali tunaanzia, hatuanzi popote pale. Mafanikio yana mahali yanaanzia, na laana zina mahali zinaanzia, amani ina mahali inaanzia, na huzuni ina mahali inaanzia, kushindwa kuna mahali kunaanzia, na kushinda kuna mahali kunaanzia. Kama kulitokea kushindwa kwenye maisha yako, ninakuletea ujumbe huu ya kwamba kuna mahali pa kuanzia ushindi wako, kuna mahali pa kuanzia ushindi wako, kuna mahali pa kuanzia tumaini lako. Kama ulishawahi kukatishwa tamaa, usikate tamaa. Kukata tamaa kuna mahali kulianzia, na kuinuka kuna mahali kunaanzia. Na iwe ni siku ya kuinuka kwako, na iwe ni siku ya amani kwako, na iwe ni siku ya ushindi wako. Kama kuna mahali walianzisha vurugu, kuna mahali pa kuanzia furaha. Kama kuna mahali walianzisha vita, kuna mahali amani inaanzia. Kama kuna mahali magonjwa yalianzia, kuna mahali na uzima unaanzia. Kama kuna mahali dhiki zilianzia, kuna mahali amani na ushindi na kustawi kuna kuanzia. Kama kuna mahali ulianza maisha ya huzuni, ninatabiri kwako kwa jina la Yesu, Yesu akupe mahali pa kuanzia furaha yako. Kama walianzisha maisha yako kwa njia ya tunguli, ninasema kwa jina la Yesu, maisha yako yanaanza kwa neno la Bwana. Come on. Kama kuna mahali ndoa yako ilianza kwa misukosuko, kuna mahali pa matengenezo, kuna mahali pa kuanzia kuishi maisha ya furaha. Kama walianzisha huzuni, kuna mmoja jina lake anaitwa Yesu Kristo, ni mwanzilishi wa amani na furaha. Amani ni fungu lako. Come on. Piga kelele, sema furaha ni fungu langu. Piga kelele tena, sema ushindi ni fungu langu. Mafanikio ni fungu langu. Oh, furaha ni fungu langu. Wokovu ni fungu langu. Ushindi ni sehemu yangu. Sema mimi ni mshindi. Come on. Nisikilize. Maandiko yanasema hivi, Isaka baba yake akaweka misingi bora ya maisha. Kuna kiongozi mmoja wa nchi siku moja alisimama akasema, misingi mizuri ya maisha, misingi bora, maisha bora kwa kila Mtanzania. Watanzania tunapaswa kuishi maisha yaliyo bora na ya thamani, lakini nataka niongezee, maisha bora na ya thamani yako ndani ya Yesu Kristo. Uthamani wetu haujawekwa na mtu, umewekwa na Mungu. Sema maisha bora ya matumaini yanastahili kuwa yangu. Sijaelewa kama naongea na watu wanaonielewa. Sema maisha bora yaliyojaa furaha na amani, hilo ni fungu langu. Piga kelele, sema ninanena na anga linisikie, ninanena na nchi nisikie, ninanena na umasikini unisikie, ninanena na magonjwa nisikie. Sema kuinuliwa ni sehemu yangu. Oh. Sema maisha furaha ni fungu langu. Come on. Ai. Ulimwengu wa roho nilisema unadai mtu mmoja atamke. Kama unatamka kwa kumaanisha, na iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Kama umemaanisha kuishi maisha yenye furaha, maandiko yanasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Unaweza ukafurahi na makofi yako juu, maana ni ushindi ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Biblia yasema hivi, Isaka wakati Ibrahimu ameshanenewa na nabii, amenenewa na kuhani baraka, Isaka kalikuwa kametulia kwenye viuno. Naomba nisiende huko sana, nisikilize. Ibrahimu akafa. Ibrahimu alipokufa, mambo yalionekana kana kwamba hayendi. Isaka watu walianza kumhurumia, watu walimuona Isaka kama amepigwa, kama vile maisha yatakwenda. Nisikilize, maandiko yanasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Ninanena na wewe, maisha yako hayatatikiswa na uchumi wa Tanzania, maisha yako hayatatikiswa na magonjwa, maisha yako hayatatikiswa na pepo, maisha yako hayatatikiswa na nyakati za mwisho, kwa sababu tumemtumainia Bwana, tutastawi kama. Piga kelele, sema roho ya ustawi njoo kwangu. Sikuelewi namna hiyo mimi. Nataka mtu ambaye anajua anaongea na ulimwengu ulioachilia maisha yake. Sema roho ya ustawi njoo kwangu. Iambie roho ya kustawi njoo kwangu. Sema nataka kustawi kama mtende jangwani, kama mtende jangwani. Nataka nistawi, nataka nistawi, maana ni majira yangu, ni wakati wangu wa kustawi. Bwana kanistawishe. Nena na maisha yako, sema roho ya ustawi ni fungu langu.